Mtazamaji, habari za jioni, karibu katika vidokezo vya habari kwa ufupi kutoka Dira TV. Msomaji wako naitwa Zainabu Mtima. Na tukianza na habari kitaifa, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limesema lina wajibu wa kuhakikisha wanafunzi wanaodahiliwa katika kozi mbalimbali wana sifa na vigezo vinavyotakiwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa waombaji wanadahiliwa katika vyuo vinavyotambuliwa na kwenye kozi zinazotambuliwa na NACTE. Akitoa ufafanuzi huo katika msimu wa udahili wa mwezi March na April mwaka huu, mkuu wa kitengo cha udahili Twaha Twaha amesema katika kozi ya astashahada na shahada udahili ulianza tangu Februari 20 na utamalizika March 25 mwaka huu, isipokuwa kwa kozi za afya ambapo mwisho udahili utakuwa ni April 10 mwaka huu.
Kila mwaka NACTE huandaa na kutoa kitabu cha mwongozo wa udahili tunachokiita Admission Guidebook. Kitabu hiki kinaonyesha vyuo, kozi zinazotolewa katika vyuo hivyo na sifa ambazo mwanafunzi anatakiwa awe nazo anapokuwa anaomba au anapotaka kujiunga na kozi inayotolewa na chuo ambacho kinatambuliwa na baraza. Na kitabu hiki cha mwongozo wa udahili huwa kinapatikana katika tovuti ya NACTE ambayo ni www.nacte.go.tz.
Bwana Twaha amesema ili mwanafunzi ahakikishe kuwa amedahiliwa kwenye chuo kinachotambulika na kozi anayosoma, NACTE imeandaa mfumo unaoitwa Students Information Verification System ambao mwanafunzi anaweza kuutumia kuhakiki taarifa zake.
Ni mfumo unaopatikana kwenye website ya NACTE na unapatikana masaa 24. Mwanafunzi akiwa na simu yake ya kiganjani au kwenye laptop yake anaweza kuingia kwenye website ya NACTE na kuweza kuingiza jina lake, kuingiza namba yake ya form 4 ile, kuweza kuona kama yeye anatambuliwa na baraza.
Mwenyekiti wa Bodi ya Utafiti wa Misitu nchini Dr. Felician Karahama amesema ipo haja kwa taasisi za utalii wa mbegu kuongeza nguvu katika kutafuta mbegu bora za mazao ya misitu na kuzifikisha kwa wananchi ili kuhakikisha jamii inanufaika na shughuli za uzalishaji wa mazao hayo. Dr. Karahama amesema kuwa kwa kufanya hivyo kutasaidia wakulima kupata mbegu bora zinazozalishwa nchini badala ya kutumia mbegu kutoka nje ya nchi ambazo zinahitaji gharama kubwa, jambo ambalo wakulima wengi wanashindwa kuzimudu.
Mimi nafurahia kwa kweli nguvu kama hizi zinazofanyika, ila ninachosema mbegu zimetoka Zimbabwe. Haiwezekani kwamba Tanzania mwaka ni 2018 tukaendelea kusema mbegu bora zinatoka Zimbabwe. Uwezo tunao, taasisi kama ya kwetu ya utafiti huu inatakiwa iwe mbele katika kuhakikisha kwamba Tanzania mbegu bora zinafanya nini? Zinapatikana. Ambacho ninaweza kusema hapa kwamba tunazo taasisi kama taasisi ya mbegu za miti Tree Seed pale Morogoro, TAFORI pia iko Morogoro, tunacho chuo chetu cha misitu cha chuo kikuu pale Sokoine. Hizi taasisi zikiunganisha nguvu na taasisi yetu ya TAFORI ikiwa mstari wa mbele katika kuratibu nguvu zote ikiwemo na haya mnayoyafanya ninyi, tutaweza kuwa na tija, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania Tree Seed pale Morogoro kitakuwa ndio kitovu. Hata nyie, yani ndani ya muda mfupi ujao, muwe mnapata mbegu bora kutoka taasisi yetu pale. Hapa umeonyesha kwamba ni miaka 4. Kwa kweli ni miti mizuri inavyokwenda, na wakulima wakiweza kuipata wakatumia eneo dogo wakapanda miti wakapata tija, kitakuwa ni kitu kizuri sana. Sasa hivi tunatumia ardhi katika misingi ambayo haileti tija. Bado ardhi ya Tanzania haijatumika vizuri ilivyo katika sekta yetu ya misitu, lakini pia hata katika sekta ya kilimo, katika sekta ya ufugaji. Na kama mnavyoelewa, watu tunaongezeka, lakini ardhi inabaki pale pale. Sasa nguvu zetu ni kuhakikisha ardhi inatumika katika misingi endelevu na kwa tija ya hali ya juu.
Wakizungumza na Dira TV, baadhi ya wakulima wa mazao ya misitu mjini Mafinga wamesema elimu wanayoipata kupitia kwa wataalamu wa misitu kutoka Panda Mti Kibiashara inasaidia kuondokana na mazoea na badala yake wameanza kuzalisha kitaalam.
Nimefika hapa kwa ajili ya kupata elimu juu ya ukulima wa kisasa kwa kitaalamu zaidi, habari za upandaji wa miti. Huko nyuma tumejizoelea tu Kuona hata kama imeota mahali fulani, una uwezo unatamani ung'oe uende upande. Sasa kitu ambacho kinatugharimu ni kwamba mti huo unachukua muda mrefu sana, na kupata pia miti ambayo inaoteshwa humo mitaani, unaona inachelewa sana kukua. Nilichokuja hapa tumejifunza sasa, nimepata elimu ambayo inasaidia kuona kuwa kumbe unaweza ukavuna miti hata kwa muda wa miaka 8. Hiyo elimu hiyo nimeona ni bora, na pia unapata mbegu bora ambayo uzalishaji wake unakuwa ni wa uhakika, sio kwa kubahatisha tena.
Sisi wakulima wa miti hapa wilaya Mufindi tulikuwa tunalima miti pasipokuwa na malengo, ili mradi tunapanda miti tukijua kwamba hii miti ni ambao tu, kumbe ile miti inaweza kaleta mambo mengi, na natakiwa upande miti kwa kujua kwamba hii miti inayopanda ni kwa ajili ya nguzo au ni miti ya mbao au ni miti ya kuni. Vile vile nimejifunza kwamba upandaji wa miti unatakiwa utumie wataalamu wa kuonyesha jinsi gani ya kusafisha mashamba, kwa sababu sisi tuna imani kwamba tulikuwa tunafanya makosa. Tunaona kwamba shamba ni hili hapa, tunakwangua kwangua tu, tunapanda miti bila kuhakikisha tunalima na kuacha shamba likiwa safi.
Ni kwamba muda mwingi sana nilikuwa natumia naweza nikasema labda nilikuwa nababaisha babaisha kwa sababu nilikuwa nafanya vitu bila kuwa na elimu yoyote. Lakini tangu sasa nimeona tofauti kubwa ya elimu ambayo nimeipata kutokana na nilivyotembea kwenye mabanda mbalimbali, nikajifunza wapi tulikuwa tunakosea na wapi ambapo nataka nifanye marekebisho sasa kwanza sasa. Unajua, ilikuwa ninachoweza kusema ilikuwa inatugharimu kwa sababu tulikuwa tunatamani kufanya upandaji wa miti, lakini kwa sababu ya kukosa elimu tulikuwa tunapanda kwa kuiga tu, kuangalia mtu nani anafanya nini na mimi nafanya kwa vile ambavyo nafikiri kwa ufahamu niliokuwa nao. Lakini tofauti yake ni kwamba kumbe nimeona kwamba matokeo yapo ya muda mfupi na yenye ubora zaidi.
Na kamanda wa polisi mkoani Tabora Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu watatu akiwemo mganga wa kienyeji kutokana na tuhuma za kusababisha kifo cha mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Ndilu Mbogashi. Mwanamke huyo ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali akiwa nyumbani kwake katika kijiji cha Taba, tarafa ya Ulyankulu, wilayani Kaliua, baada ya kudaiwa kuwa amehusika kumroga mwanaye Amina Lufungulu aliyekuwa akiumwa kichomi. Inadaiwa kuwa binti huyo alipelekwa kwa mganga na mumewe aitwaye Kwilasa Ntulwa, ambapo mganga huyo anadaiwa kupiga ramli chonganishi.
Kuna tukio la mauaji ambalo limetokea tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2018 majira ya saa 5 za usiku huko katika kitongoji cha Shilabela, kijiji cha Taba, kata ya Ulyankulu, wilaya ya Kaliua, ambapo mtu mmoja anaitwa Ndilu Mbogashi. Huyu ni mama ambaye ana umri wa miaka 65, ni mkazi wa Shilabela. Huyu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani na watu ambao baada ya kufanya tukio hilo waliweza kukimbia. Tukio lenyewe lilitokea wakati mama huyo alikuwa amelala kwenye kitanda, ambapo watu hao ambao kwa wakati huo walikuwa wafahamiki walivunja mlango ambao ni mlango wa nyasi, kisha kuingia katika chumba alichokuwa amelala mama huyo na kutekeleza hayo mauaji.
Kamanda Mutafungwa amewataja watu wengine wawili wanaoshikiliwa na polisi kutokana na tukio hilo kuwa ni Amina Lufungulu na mumewe Kwilasa Ntulwa.
Mtoto wa marehemu ambaye anaitwa Amina Lufungulu ana umri wa miaka 49, alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kichomi. Katika kushughulika na tatizo lake hilo, aliweza kwenda kwa mtu ambaye anaitwa Kwilasa Ntulwa, ana miaka 50. Huyu Kwilasa Ntulwa alimpeleka kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kupiga ramli, na kimsingi hizo ramli walizoenda kufanya ni ramli chonganishi, na katika ramli hiyo akamwambia kwamba mama yake mzazi ndio alikuwa akimroga.
Na katika vidokezo vya habari kimataifa tunaelezwa kuwa John Bolton ameteuliwa na Rais Trump kuwa mshauri wake wa masuala ya usalama wa kitaifa, akichukua nafasi ya Jenerali HRMC Master aliyefutwa kazi siku kadhaa zilizopita. Bolton mwenye umri wa miaka 69 amekuwa mdau mkubwa kwa masuala ya sera za nje ndani ya chama cha Republican katika miongo kadhaa na amefanya kazi katika vipindi tofauti kuanzia utawala wa Ronald Reagan, George H.W. Bush na George W. Bush.
Itakumbukwa kuwa George Walker Bush wa pili alimteua Bolton kuwa mwakilishi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, na ndicho kipindi ambacho wanadiplomasia walimkosoa Bolton kwamba ni mtu asiye makini. Ni mmoja wa watu muhimu waliosaidia kuibua madai ya kumiliki silaha dhidi ya Saddam Hussein aliyekuwa akituhumiwa kumiliki silaha za maangamizi. Wakati huo huo, Rais Donald Trump ametangaza mpango wa ongezeko la ushuru wa forodha kwa bidhaa za China. Hali hiyo inatarajiwa kuongeza vita vikali vya kibiashara ambavyo huenda vikawa na madhara kwa mataifa hayo mawili yenye nguvu kubwa duniani kiuchumi. Hata hivyo, ametia saini hati ya maelekezo kwa maofisa juu ya namna ya kushughulikia suala la ushuru kwa bidhaa za mabilioni ya dola zinazoingizwa kutoka nchini China. Trump amesema awali aliona China kama rafiki, lakini amebaini kuwa vikwazo vinahitajika baada ya kugundua kuwa China inaonekana kutaka kujinufaisha kijanja katika uendeshaji biashara ambao umekuwa ukiingizia Marekani hasara ya mabilioni ya dola kila mwaka. Amesisitiza kuwa China ni moja kati ya mataifa anayokusudia kuingia katika majadiliano ya kibiashara. Hatua hii ya Rais Trump dhidi ya China imekuja kufuatia uchunguzi wa mwezi Agasti kuhusiana na suala la forodha ambao uliagizwa kufanyika China kwa upande. Imeonyesha na kuongeza kuwa iko tayari kujibu mashambulizi ya kibiashara dhidi ya Marekani na imetuhumu Marekani kwa kukiuka sheria za kimataifa za kibiashara. Na mahakama kuu nchini Kenya imeamuru mwanamke aliyeteswa na kudhalilishwa wakati wa kujifungua hospitalini alipwe fidia ya jumla ya dola 25,000 za Marekani. Mwanamke huyo aliyedhalilishwa miaka 5 iliyopita katika kisa ambacho kilizua lawama kutoka kwa raia na watetezi wa haki za kibinadamu. Jaji wa mahakama kuu ya Bungoma, magharibi mwa Kenya, Abida Aroni amesema mamlaka ya afya nchini Kenya ilikiuka haki za kimsingi za Josephine Majani alipotengwa na kukosa kuhudumiwa wakati wa kujifungua katika hospitali ya umma mwaka 2013. Jaji huyo alisema kuwa haki za kimsingi za afya za Bi Majani pamoja na heshima yake vilikiukwa kupitia yeye kuteswa kimwili na kutusiwa na wauguzi katika hospitali ya Bungoma, na kutokana na hilo akaamuru alipwe fidia ya dola 25,000. Bi Majani amefurahia uamuzi huo akisema kuwa haki hatimaye imetendeka. Martin Onyango, wakili wa Josephine kutoka kituo cha Afrika kuhusu afya ya uzazi, anasema kuwa kesi hii ni ushindi mkubwa kwa wanawake wanaotafuta huduma bora za afya ya uzazi katika hospitali za umma nchini Kenya. Naam, sasa ni kuunganishe naye Dickson Matikila kwa vidokezo vya habari za michezo na sanaa. Langu jina ni Zainabu Mtima.
Muchas gracias Zainabu Mtima, na kukaribisha wewe mtazamaji wa Dira TV katika vidokezo vya habari kwa michezo. Na sasa moja kwa moja ningependa tuanzie huko ugaibuni, na tunaanza moja kwa moja katika ushindi wa mabao 6-0 waliopata dhidi ya China. Timu ya taifa ya Wales, Gareth Bale amewawezesha kuonesha kismati cha kufungua rekodi mpya ya mechi ya kwanza kwa meneja wa timu hiyo Ryan Giggs. Wakati Ryan Giggs akianza na kismati hicho cha Wales na mchezaji huyo nyota wa klabu ya Real Madrid baada ya kutupia hat-trick kwa kuiongoza nchi yake kwa ushindi mnono, pia aliweza kuingia kwenye rekodi ya alama za juu ya magoli iliyokuwepo wakati wote wa mkongwe Ian Rush kwa kuvunja rekodi hiyo kwa kufikisha magoli 29, wakati Sam Vokes akikwamisha magoli mawili nyavuni, huku mchezaji wa klabu ya Liverpool Harry Wilson akitupia goli lake kwa mara ya kwanza katika kombe la China. China ambao wanashika nafasi ya 65 katika viwango vya soka duniani wakiwa chini ya kocha Muitaliano mkongwe Marcelo Lippi hawakuweza kutamba mbele ya Wales chini ya bosi wao mpya. Basi kwa ushindi huo umeiwezesha timu ya Wales kupita na kuungana katika timu nne zinazokutana katika fainali za mashindano ya kirafiki ambapo huenda watakutana na Uruguay na Jamhuri ya Czech siku ya Jumatatu. Haya, China sasa yenu kutoa kopi, sio kucheza fabo. Nyinyi rafiki zetu, lazima tuwaambie ukweli. Haya, tuachane na huko nchini China na huyo Gareth Bale. Bado tuko na hawa wakongwe wa soka. Zlatan Ibrahimovic anatarajia kujiunga na klabu ya LA Galaxy baada ya klabu yake ya awali ya mashetani wekundu Manchester United kukubaliana na kukomesha mkataba wake na klabu hiyo. Kulingana na chanzo cha habari hii kutoka shirika la habari kwa upande wa michezo Sky Sports, Zlatan Ibrahimovic atatia saini na kujiunga na klabu ya LA Galaxy baada ya United kukubali kwa haraka kuvunja mkataba wake kunako Old Trafford bila vikwazo vyovyote kutoka kwenye uongozi huo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mkongwe huyo nyota wa soka Uhamisho wake huo kwenda ligi ya MLS unaweza kufanyika mapema Ijumaa hii, na huu ndio ujumbe wake kwa mashabiki wa Man U aliyouposti. Naam, kwa tafsiri fupi ni hii: mambo makubwa pia yanaweza kufikia tamati ama mwisho, na ni wakati wa mimi kwenda mbele baada ya misimu miwili mizuri na klabu ya Manchester United. Ndiyo mkongwe huyo Zlatan Ibrahimovic. Mchezo wa mwisho aliocheza kikongwe huyu Ibrahimovic kwa United ulikuwa ni siku ya Boxing Day ambapo walikipiga na Burnley kunako dimba la Old Trafford, ambapo alipata jeraha lingine ambalo limeweza kumzuia aingie tena uwanjani kwa mwaka 2018. Na mshambuliaji wa zamani wa Manchester United pia wa Real Madrid, pia sasa anamiliki moja ya vilabu vikubwa sana vya soka kwenye ligi ya MLS huko Miami, aliongea mnamo mwezi Julai kwamba kama Ibrahimovic atajiunga na ligi hiyo itakuwa na nguvu na chachu kubwa. Ibrahimovic anatarajia kurudi kunako kombe la dunia linalotarajiwa kufanyika nchini Urusi msimu huu, na msimu wa MLS wakati huo huo tayari unaendelea, na mchezo wa kwanza wa Ibrahimovic unaweza ukaonyeshwa na kituo cha Sky Sport wakati wa LA Galaxy itakapooneshana ubabe unyambinyambi na wapinzani wao wa mtaani kwao LAFC Machi 31. Na tuachane na huko ughaibuni, turejee hapa nyumbani kwetu sasa. Jumla ya makocha 63 wanatarajia kushiriki mafunzo ya ufundishaji wa mchezo huo katika ngazi ya awali na ngazi ya kati, mafunzo yaliyoandaliwa na Tanzania Football Coaches Association, yaani chama cha makocha wa mchezo wa soka Tanzania TFACA, pamoja na chama cha soka mkoani Rukwa RUREFA. Kwa mujibu wa katibu wa TFACA mkoa wa Rukwa Bwana Lusungu Kihahi, amesema mafunzo hayo ambayo yataendeshwa kwa muda wa wiki mbili kwa mara ya kwanza na yataandika rekodi kubwa ya washiriki wengi, yamepangwa kuendeshwa kwa vitendo katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga, na wakati yale ya nadharia yatafanyika katika shule ya sekondari Sumbawanga. Na hapa anaeleza mikakati ya chama hicho juu ya mafunzo hayo ambayo yanatarajia kufanyika hii leo tarehe 23 mwaka huu.
Washiriki kwa ngazi ya awali tunategemea kuwa na washiriki wasiopungua 35 na washiriki wa ngazi ya kati wasiopungua 27. Na mkufunzi anayetarajia kuja kuendesha course ngazi ya kati ni Mwalimu George Komba kutoka Dodoma, na ngazi ya awali atakuwa John Simkoko. Mafunzo haya ni kupata walimu bora na wenye nia ya kufanya kazi kwa ajili ya kuibua vipaji mbalimbali, kufundisha timu mbalimbali ambazo zilizopo mkoani Rukwa na sehemu zingine nje ya mkoa wa Rukwa, ili taaluma zao watakazokuwa wamezipata ziweze kutumika vizuri. Maana vilabu vilivyo vingi katika mkoa wetu wa Rukwa havina walimu wenye sifa ya kufundisha kwa madaraja yote. Kwa hiyo hamasa imekuwa ni kubwa kwa watu mbalimbali kujitokeza ili kuweza kushiriki kozi hii.
Na kwa mujibu wa Kihai, katika mafunzo hayo ya makocha wa soka pia yanatarajiwa kushirikisha washiriki kutoka mikoa mingine tofauti, wakiwemo wenyeji wao Rukwa ambao watakuwa na idadi kubwa ya washiriki kati yao, ili hali wengine kutokea kwenye mikoa ya Mbeya, Ruvuma na Dar es Salaam, akiwepo mmoja wa viongozi wa paredi ya jeshi la magereza na mchezaji wa zamani wa Ujenzi Rukwa na wajelajela wa Tanzania Prisons Ora Peter Mwamlima. Naam, hili ndilo watu walikuwa wanalisubiria kwa kiu kubwa. Jana ulipigwa mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Algeria na Tanzania, ambapo kikosi cha vijana wa Mayanga Stars walikubali kipigo cha mbwa mwizi kwa mabao 4-1. Stars walianza mchezo huo vizuri tu kwa kuonesha kiwango bora cha soka, lakini kunako dakika ya 13 ya mchezo huo kipindi cha awali, wenyeji vijana wa Raba Maje Algeria walionyesha cheche na ilipigwa asisti pasi asali kutoka kwa Riyad Mahrez na kumkuta Baghdad Bounedjah. Hatimaye nyavu za Star zikatikiswa. Na kunako dakika 21 kipindi hicho hicho cha kwanza, Stars wakatunisha misuli kwa kujibu mapigo kwa Algeria pale Saidi Ndemla alipochonga kona safi mujarabu na kumkuta Shiza Kichuya kwa ndonga safi akakwamisha mpira nyavuni, na Stars wakajipatia goli la kusawazisha ambalo ndilo goli pekee.
كرة ركنية ملعوبة، القائم الأول في شباك، لا يعدل النتيجة منتخب تنزانيا. نعم، براسية في القائم الأول، يخادع الدفاع، يخادع الحارس الشوشي ويعدل النتيجة منتخب تنزانيا في الدقيقة 20.
فعل.
Naam, kunako dakika 44 kipindi hicho hicho cha kwanza, kabla ya kwenda mapumziko kuelekea kupata mawaidha kutoka kwa wakufunzi wao wa timu zote mbili, Shomari Salum Kapombe akabadilisha bakuli la asali kwa Watanzania na kuwashubiri pale alipotaka kuondoa mpira wenye madhara golini kwao, lakini akatoa boko na kujikuta anatundika ndonga safi na kumtesa mlinda mlango wake Muhamed Abdurrahman, na Algeria wakaongoza kwa mabao 2-1. Na kipindi cha pili kikaanza na Algeria wakakata speed governor ya ustaarabu wa magoli pale Karl Medjani alipokwamisha mpira nyavuni kwa kupachika goli la tatu alipopata assist safi kutoka kwa Aissa Mandi baada ya kupigwa kona. Naam, ni yule yule Ustaz Baghdad Bounedjah akarudi tena kukamilisha karamu ya magoli na kupeleka majonzi tizi kwa kukwamisha bao la 4 na kufanya matokeo kumalizika kwa magoli 4-1. Na baada ya mchezo huo hii leo Dira TV ikapita mtaani na kukutana na Watanzania wenye majonzi mengi na ikitaka kufahamu nini mapokeo ya matokeo mabovu kwa wadau wa soka hapa jijini Dar es Salaam na kupata maoni yao mawili matatu kuhusiana na kichapo hicho.
Kwa game ya jana kocha alikosea sana kwa baadhi ya watu kutowaita kama Mkude. Kwa game ya jana kiungo jana ilipotea sana, namba 6 na namba 8. Na substitute alikuwa hawezi kufanya ya haraka kwa sababu tushapotea, hawezi kufanya substitute ya chap kwa haraka na kufanya na sisi game ikaonekana. Ndio hiyo.
Kuhusu mchezo wa jana nilivyoutazama ni uzembe wa kocha, alichelewa kufanya sabu kwa sababu viungo alioweka pale katikati Mudathir Yahya na Himid Mao, yani walikuwa wametoka kwenye majeruhi alafu yeye ndo akawaanzisha. Na ukiangalia tayari walikuwa ni majeruhi wale, muda mrefu walikuwa hawajacheza. Na wale wachezaji walikuwa wameacha bench, baada ya kuingia Erasto Nyoni akaa kidogo amebadilisha ule mchezo pale katikati. Ina maana uzembe mkubwa ulikuwa ni wa kocha. Maana kama angewahi kufanya sabu, yale matokeo jana tusingefungwa vile. Na timu yetu tatizo la wachezaji wa Tanzania, ukabaji wao ni wa nidhamu kuliko kusaidia timu. Kwa sababu kama ulikuwa unamuona kuna mida fulani ya nani yule Banda alikuwa anamkwepa nani mchezaji mmoja wa nani yule wa Algeria, alikuwa anakuja akamkwepa ili asije akamsababisha faulu, na ile faulu ilikuwa inaonekana kabisa ilikuwa ni nje ya 18. Na maana pale alikuwa na uwezo kabisa kumkaba hata kumchezea faulu, afu mabeki wajipange upya.
Kwa kiwango sijaridhika nacho, nikiwa kama ni Mtanzania mwenye uchungu na timu, kwa kiwango kilichoonyeshwa na timu yetu, pamoja kwa Waarabu walituzidi au wapo juu toka zamani kisoka, lakini na sisi ilitakiwa angalau tuonyeshe tulicho nacho, lakini haikuwa hivyo kabisa.
Haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika na soka letu pamoja. Na mtazamaji, ndio tamati ya vidokezo vya habari kutoka hapa Dira TV. Kwa niaba ya Zainabu Mtima na wote walioandaa kulifanikisha hili, naitwa Dickson Matikila Ketinga Nsumbwendia. Maana yake muwe na siku njema.